الحمد لله الذي تم لنا دين وأكمله. أحمده سبحانه وتعالى لا شريك له في ملكه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بنفسي وإياكم على تقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار ومن البدعة وخرافات. Baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezea katika hutuba yetu utukufu wa mwezi wa Rajab. Haina shaka kwa kila mmoja anaelewa kama tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao uliozungukwa na salama na amani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutakia hivyo tuwe katika mwezi huu wa Rajabu kwa salama na amani. Mwezi wa Rajabu ni miongoni mwa miezi minne mitukufu. Mwezi wa Rajabu umetukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukuza viumbe vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza milima akaifadhilisha, baadhi ikawa ni bora kuliko mingine, na sehemu vile vile akaja akazifadhilisha au akaziboresha zikawa ni bora, au akazitukuza zikawa na utukufu kuliko sehemu zingine. Na misikiti ndio hivyo hivyo, kaitukuza hivyo hivyo kwamba msikiti fulani ni bora na msikiti mwingine ni msikiti lakini hauna ubora kama msikiti mwingine. Misikiti mitatu Mwenyezi Mungu ameitukuza: msikiti wa Makka na Baitul Maqdis, halafu na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii misikiti mitatu ameitukuza kuliko misikiti yoyote ile ambayo iliyoko duniani, lakini yote misikiti. Na vivyo hivyo mitume amewatukuza kuliko mitume wengine, na akasema katika Qur'ani takatifu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, wale mitume wale tumewafadhilisha baadhi ya wengine kuliko wengine. Kuna wale ambao ni watano, ni ulul azm, ambao ni Nuh, Ibrahim, Musa, Isa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumepita hapo kwamba lengo letu Tujaribu kuona mwezi ambao tuliokuwa ndani yake, na kila mmoja aelewe kwamba ni mwezi mtukufu. Mimi na wewe hatuwezi kusema ni mwezi mtukufu, la, mpaka pale ambapo atakapokuwa amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amesema mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba ameuzungumzia au amezungumza miezi minne, lakini katika ile miezi minne Mwenyezi Mungu hakuzungumza mwezi wowote ambao ni mtukufu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mfasiri mzuri wa Qur'ani akaja akaizungumza ile miezi minne kiufasaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba aya 36 amesema kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddata shuhur, hesabu ya miezi ambayo iko katika hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hesabu ya miezi ambayo inaeleweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Lauhil Mahfuz ni miezi 12. Miezi 12. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arbaatu hurum, kuna miezi minne mitukufu mitakatifu. Miezi 12 ambayo hesabu kuanzia katika miezi ile kwamba tuanzie Muharram, ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja. Miezi 12 imekamilika. Kwa hiyo sisi tuko katika mwezi, katika miezi ya Kiislamu tuko katika mwezi wa saba bila kukosea, mwezi wa saba ambao tuko ndani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arbaatu hurum, mna miezi minne ambayo ni mitakatifu. Miezi minne Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja akaitaja katika hadithi zake, katika hadithi ya Abi Bakratan radhiyallahu anhu akasema, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard asanatu 12 shahra minha arba'atu hurum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaitaja akasema Dhulqada, Dhulhijja, Muharram wa Rajabu baina Jumada al-akhir wa Shaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi kwamba zama zimezunguka zikarudi saa ule kama alivyoumba Mwenyezi, zikarudi mahala pake kama alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi. Mwaka una miezi 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifasiri aya kwamba mwaka una miezi 12. Miongoni mwa miezi 12, minha arbaatu hurumi, katika miezi ile 12 mna miezi minne mitukufu. Akaisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna Dhulqada ambao sisi tunaita kwamba ndio mfungo pili, Dhulhijja ambao ni mfungo tatu, halafu inakuja Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu, na mwezi wa Rajabu ambao kati ya Mfungo 9 kama tulivyozoea na Shaabani, ule mwezi uko katikati ambao ndo Rajabu tuko ndani yake. Waislamu mara nyingi tumezoea sisi Waislamu kusema kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Hauko katika Qur'an. Mwambie shekhe yoyote akutafutie, ila taunga tu maneno pale. Unajua imeshuka Qur'ani ndani yake. Lengo si kushuka, lengo ni ule kwamba je, ni mwezi mtukufu? Hii ndio mwezi mtukufu ambayo imesemwa na Allah, na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kafasiri. Sasa kuna miezi miwili mara nyingi Waislamu tunaibandika. Mfungo 6 kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ilishuka na Mtume yupo na imeshuka kwake. Mungu angesema, lakini madhali Mungu hakusema, wewe ukataa kubandika, unataka ugomvi na watu wenye kuitaka dini yao. Tumezoea kusema hivyo utukufu, na haya ni mambo ambayo mara nyingi sisi Waislamu tunakuwa tunakwenda tu ovyo ovyo. Hivi haujaona wewe Muislamu katika maamkizi, wewe umeambiwa useme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndio maamkizi. Hujaona mwingine anasimama anaambia Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana, afanye nini? Hujaona? Unamuuliza maamkizi gani? Sisi watu wa siasa bwana. Watu wa siasa na dini tena unapeleka pale, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Eti ni mambo ya siasa. Na umeweza kutoa salamu, haujaona? Au nataka mpaka Abdulsalam ndiye aseme? Hujaona tu watu wanavyoharibu watu huyu bwana vipi tena? Lakini lazima kwenye mimbari tuelezane hivyo. Hizi mimbari kama tukatoka tunachekea, bwana umesema vizuri bwana umesema. Tutakuwa tunadanganyana, si kweli. Kwa hiyo katika miezi hii ambayo tulokuwa naye sisi tuko katika mwezi wa saba katika miezi ya Kiislamu, sio ya Kiarabu, sasa miezi ya Kiislamu. Ndio akasema minha arba'atu hurum, katika miezi ile, katika mwaka ule, miaka katika mwaka mna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaisema Dhulqada hiyo moja, mfungo pili, Dhulhijja hiyo ya pili, hiyo ya mfungo tatu, Rajabu hiyo nani. Waislamu, mwezi huu ni mwezi ambao wa amani, mwezi wa salama, kwa kuwa ni mwezi mtukufu. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma katika miezi hiyo, mkadhulumu nafsi zenu, msifanye dhulma. Nini maana ya kufanya dhulma? Kuna watu ambao anaweza akafanya dhulma kwa kuwachochea watu mambo yaliyokuwa machafu katika mwezi huu, au Muislamu na yeye akashiriki katika ile dhulma. Kama tungefanya hivi tukafanya hivi tukaandamana tukafanya nini, alafu ndo ufanye nini sasa? Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Chakula chetu sisi ni chakula kile cha kubabaisha, mpaka mtu wakati mwingine unakula uende uombe. Unajua leo bana, mke wangu bana ni mjamzito. Sasa ujauzito wako unanihusu nini baba? Lakini ndio maisha. Kwanza mpaka uwe chawa upeleke uongo. Unajua yule bana ustadhi bana alikuwa kadha, ndio chakula. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya mwezi wa Ramadhani nafsi zenu, katika maisha ya kuishi, katika kula, katika kuishi na jamii, ili uipate salama na amani, ili uipate salama na amani, mwezi huu kutengeneze wewe ukae vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amesema innal muttaqina fi jannati wa uyun, watu ambao kuwa wema wacha Mungu, almuttaqin wacha Mungu, fi jannati wa uyun, watakuwa katika pepo wa uyun, na chemchem zile za maji zile. Lakini hebu angalia wakati mnaingia, malaika wanavyokubembelezeni, wanasema udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo hiyo kwa salama, sio kwa maandamano. Hapana. Kuingia katika pepo kuna utaratibu wake, kama maisha ya kuishi katika nchi ya Tanzania tunaishi kwa amani na salama. Na vile vile kuingia katika pepo anasema udkhuluha bisalamin aminin, malaika wanakubembeleza wewe ulofanya mema katika miezi hii ambayo ni mitukufu, ulofanya mema katika miezi mingine, udkhuluha bisalamin aminin. Amani na salama inatawala katika kuingia peponi, si kama vile watu wanapanda treni ya kwenda Kigoma na mizigo yao. Hapana, sio hivyo. Bisalamin aminin, kwa salama, watu wametulia, aminin, wameaminika, hawana hofu. Hofu watu wanahamasishana. Watanzania tuishi kama vile hatuko kwenye nchi yetu, kwa watu wachache tu, lakini sivyo. Ukishachuma ile thawabu zako katika pepo, unaambiwa udkhuluha bisalamin aminin. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe salama na amani inshallah, tuweze kuishi kwa salama hapa na kesho akhera tuipate amani na salama. Haya maneno ya Allah, udkhuluha bisalamin amin, ingieni katika hiyo pepo kwa salama na uaminifu. Mmetulia, hamna hofu, hamna kitu cha kuwabughudhi, hamna tabu, hamna shida, mnabembelezwa na malaika. Kwa hiyo salama ni kitu ambacho kinachotakikana katika mwezi huu tuliokuwa nao na katika miezi mingine, ili Mtanzania uweze kuishi katika nchi yako una raha, una salama, una amani. Waislamu, hebu fikiri, nani ambaye anaelewa rais wa nchi yoyote ile alikufa watu wakaacha kuswali Ijumaa? Ni nani anaweza akataja kwamba rais wa nchi fulani alipokufa hatukuswali Ijumaa, hatukuswali dhuhuri, au baba yangu alipokufa mimi sikuswali Ijumaa wala dhuhuri? Bado unaambiwa shekhe, tukaswali na maiti iko mle ndani. Mke wa mtu anakufa kipenzi, kipenzi anakufa, mwanaume anaambia tunaenda kuswali. Amani kikosa shekhe, msikiti hauingiliki siku ile. Kumbe kitu muhimu sana kuliko vitu vyote hivi. Kwa ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema udkhuluha, malaika wanakuja wanakubembeleza wewe kwa matendo uliyoyafanya. Ambia udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo kwa salama na kwa uaminifu, mmetulia, hakuna kubughudhiana. Waislamu, mwezi wa Rajabu ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, na mithali ni miezi mitukufu. Haikuthibiti katika mwezi wa Rajabu funga ya mwezi mzima, haikuthibiti. Watu sasa ukimkuta amefunga, si tumezoea bwana. Hakuna funga ya mazoea. Ni lazima funga itokane na vitu viwili, amri ya Allah au amri ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbi wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, inna az-zamana qad istadara kahay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 Shahra minha arba'atu hurum, miezi imezunguka kama vile ambavyo ikarudi kama alivyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka una miezi 12. Miongoni mwa miezi 12 kuna ile arba'atu hurum, miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaitaja. Sikuwa na maana nirudie hapa, mara nyingi tumekuwa sisi tunazidisha vitu mahala ambapo Mungu hakusema wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasali sala ya Ijumaa, hata angekuja Shuremu au Sudesi, yule unayejua ni msomaji mzuri wa Qur'an, akataa kutuswalisha nne kwamba tunasikia raha utamu. Tuswali sisi bana raka zetu tuswali nne, madhali kaja Shuremu, kaja ndio msomaji mzuri, kaja sijui Sudesi ndio msomaji mzuri, kaja sijui nani Awadhi ndio msomaji mzuri, wanaswalisha Maka, wakaja hapa kwamba tuswali raka nne. Hiyo swala ingekuwa sio wenyewe. Kwa hiyo Waislamu tumepita hapo kwamba tujue kwamba sala zitakuwa raka zitabakia ni mbili tu, ndio zitabakia raka za Ijumaa, na zikiswaliwa nne basi hata mbili zimeharibika. Kwa hiyo tunaposema kwamba miezi ni minne, ni mazoea tulozoea. Hata mimi wakati mwingine husema hivyo kwamba huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, na tumezoea sana, lakini katika Qur'ani tuzoee hivyo, lakini katika Qur'ani haumo, wala mfungo sita kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haumo. Mtu nasikia anaambia sisi tuko katika mwezi mtukufu tunaenda kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, kaadhimisheni, lakini ujue ule mwezi sio mtukufu, hauko katika Qur'ani. Iliyoko katika Qur'ani aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam Dhulqa'da, hiyo imo, Dhulhijja imo, na Muharramu imo, khalafu na Rajab hiyo imo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Mwezi wa Rajabu ni mwezi ambao ghirasa, mwezi wa kupanda, mwezi wa kupanda. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa siqi, mwezi wa kunyoshelezea. Alafu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa hasadi, wa kuvuna mavuno. Huu ni mwezi wa mtu kujiandaa. Waislamu tunaweza kumaliza mwaka mzima hajafunga. Akifunga Ramadhani, subhanallah, siku ile unakuta kanyoka kweli, kanyongonyea, mpaka unamuuliza vipi, unanyongonyea kwa kipi? Kwa kufunga. Kwa nini mwaka mzima hajafunga? Mwezi wa Ramadhani unapokuja, si tunataka tuvune, lakini maandalizi yanaanzia katika mwezi huu mtukufu tuliokuwa nao, kutoa sadaka, kujifundisha mambo ya kutoa sadaka, mambo ya kadha, mambo ya hivi, mambo ya kusoma Qur'ani, mambo ya kusimama. Angalieni hata masala haya ambayo ya qiraatul Qur'an. Watu wengi unakuta saa hizi tayari wako katika masala ya maandalizi ya kuisoma Qur'an, ingalau malize juzu mbili, ili mwezi wa Ramadhani ukifika, imamu akiwa hapa akisalisha juzu nzima, usione ajabu, usione ajabu. Uone kwamba ni kweli, hata sio ile ya kudokoa dokoa tu, inatainaka, ile ya kurehemu waliokufa ndio inaanzia inatainaka al-kauthar. Mtu asome Qur'ani, kwa nini umeizoea? Lakini sasa bwana yule wewe qul Allahu iwezi na iwezi. Sasa usisome qul Allahu na wakera watu bwana. Kusoma Qur'ani ambayo kwamba kwa nini hatujawa na yale mazoezi yale, hatujapata yale mazoezi yale kuanzia mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab hamna funga mahsusu wala siku mahsusu ambayo kusema kwamba mtume alienda miraji. Katika kuna ikhtilafu katika hiyo. Kuna watu wanasema, wanachuoni wanasema katika ile miraji aliyoifanya mtume sallallahu ilikuwa katika Ramadhani 27 au mfungo 6 27 au mwezi wa Ramadhani tarehe 27. Imekhtilifiana. Vyovyote vile ambayo itakuwa imethibiti, alienda katika Rajab. Lakini alipofika mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia watu kwamba tufunge au tuswali swala fulani au tufunge tuswali. Kwa hiyo haya yote yamezushwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ametueleza katika jambo hili kwamba alaikum bisunnati wa sunnati lkhulafai arrashidin almahdiyin addu alaiha binnawajidh wa iyakum wa muhdathat fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar afana Allahu minan nar. Tahadharini sana, iyakum, jilazimisheni, jilazimisheni sana na mnendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiepusheni sana na masala ya kuzusha, hayana dalili katika Qur'an. Ukimuuliza shekha anakuambia wewe usiwasikilize wale. Si kwamba nataka dalili niongoke. Wale walishaenda vibaya, wale si mawahabi, wale kadha, wale si masalafi, sijui hivi. Mtume katuambia alaikum bisunnati, jilazimisheni kunako mnendo wangu wa sunnatul khulafai arrashidin, na mnendo wa makhalifa zangu kina Abubakar, kina Omar, kina Uthmani, kina Ali na wengineo waongofu walioongoka. Tahadharini sana. Na akasema adhu alaiha bin nawajidh, umeni ile sunna kwa magego, mwishike kisawasawa mnendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa iyakum wa muhdathat, tahadharini sana na mambo ya kujianzishia, hayana asili katika dini. Masala ya kujianzishia hayana asili. Mtu tu anakuja analipanga, kama hufanyi basi mimi na wewe tuta. Kwenye dini ya Kiislamu kuna hilo? Kwenye dini hakuna hilo. Kwenye dini ni kuuliza ili Mtume alifanya, mbona yote ninyi hamfanyi? Sasa wewe ugararizi, sasa yote hatufanyi, lakini tujitahidi inshallah tuelewe kwamba hili limefanya, si kwamba Mtume alienda miraji, kutoka miraji ndio kwamba tufunge sisi. Mpaka tupate dalili ya kufunga. Kenda miraji Mtume sallallahu alaihi wasallam si dalili ya kwamba watu wasimame qiyamu laili kwa sababu ya miraji, kama haikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa tumeanzisha kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisikia kwamba hii ni ilmu, ni lazima ilmu, alilmu sahihi, elimu iliyokuwa nzuri, mayuthabiu qaulu rasulillah, ni ile ambayo inafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwamba ile ilmu ndio iliyokuwa sahihi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa ardi an arba'ati al-khulafa hum a'immatu al-islam alladhina qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati ashabi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma sahhil lana umurana, Allahumma sahhil lana umurana, Allahumma sahhil lana umurana birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi salat.